Kwanza mwachie Tundu LISU, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Hebu nikwambie jambo moja, nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais.
Nadhani umemsikia Askofu Gwajima hapa akiendelea kutoa mashauri yake juu ya kile kinachoendelea kwa Tundu LISU na Chadema. Nami nimekuja mbele yako kujaribu kukushauri mwanadamu, uweze tu kujua kwamba mwanadamu yoyote unaishi katika dunia hii, jijue tu kwamba ulijikutamo, hata kama ulipambana kusoma, umepambana kuweza kufikia nafasi ulionayo, wewe jua tu kwamba ulijikutamo duniani na wakati wowote hautakuwepo katika dunia hii. Jitahidini sana viongozi na serikali yetu ya Tanzania, jitahidini sana kusikiliza mashauri ya Askofu Gwajima kwa kile alijaribu kukizungumza ama alichojaribu kukishauri. Kiukweli uchaguzi huu ukienda kwa mashauri ya Gwajima utaenda kwa amani, lakini ukienda kinyume na mashauri ya Askofu Gwajima utaleta shida sana, kwa sababu bila mashauri kwenye hiki ambacho kinaendelea Tanzania, utasikia leo ametekwa huyu, kesho kafanyiwa kile, huyu amejaribu kukosoa ama kujaribu kutoa mashauri ya kile kinachotakiwa kifanyike ili kuwepo na usalama, anachukuliwa hatua kubwa na kufanyiwa jambo ambalo linahatarisha maisha yake. Kwa mimi ni wasi watu wa serikali, viongozi wetu, kwamba jitahidini sana kuelewa wananchi wanataka nini. Nimewahi kuongea kitu kimoja Mwalimu Nyerere kuhusiana na kwamba rais yoyote ambaye hataweza kufuata ama kuiheshimu katiba, huyo rais hafai. Katiba zenu ni kweli mnaweza mkazivunja muda wowote, lakini zimewekwa kwa ajili ya kwamba uwe msingi wa kwamba yoyote anayeweza kuingia katika uongozi aweze kuitembea na kufuata kile ambacho mnakuwa ama walikuwa wamekiweka baba zetu katika utaratibu ambao ulitakiwa ufuatwe. Kwa hiyo mimi ni wasi kwamba msiogope, na unajua kwamba kuwa kiongozi inatakiwa watu wakupende, watu wakufurahie. Msing'ang'ane tu kwamba mpaka mimi niwe kwa sababu nina nguvu, nina sauti, basi naweza nikaamuru chochote kikafanyika chochote. Hapana. Jaribuni kufuata mashauri ya Askofu Gwajima, lakini wako washauri wengi ambao wanajaribu kuwashauri. Ipo Mchungaji Mbarikiwa na washauri na viongozi wengine wa dini wa Roman Catholic, au kina nani mzee fulani yule ambaye alifanyiwa tukio fulani hivi, kina nani huyu nikimsikiliza kama naweza kumkumbuka, wameweka washauri kuhusiana na namna ilivyowapasa kuenenda. Hapo kina Mwamakula amejaribu kuwashauri namna ya kuenenda katika uongozi ama katika nchi ama katika uchaguzi huu. Jaribuni kufuata hayo, kwa sababu mking'ang'ana tu kufanya mnavyojisikia nyie na mkahisi kwamba wananchi wanajisikia vizuri, tunajisikia vizuri. Wananchi hatujisikii vizuri kwa sababu kweli tumetaka au tunataka muwe mbele yetu, lakini sio muwe mbele yetu kwa kutaka kutuburuta. Muwe mbele yetu mkiwa mnatakiwa kututendea sawasawa na kile ambacho tunatamani tukione katika uongozi wenu. Amen.